Habari ya saa hizi popote pale ulipo, napenda kukaribisha katika kipindi chetu cha leo, kama ambavyo tuliwasiliana katika njia mbalimbali kwamba leo tutakuwa na kipindi mahususi kujifunza namna ya kuweka lengo na mpango kazi bora. Karibu ni kukaribishe tuendelee kujifunza katika programu zetu ambazo kwa kipindi kirefu sasa tumekuwa tukijifunza. Tunapokuwa tunaanza kipindi kipya cha mwaka, wengi wetu tumekuwa tukizungumza na kuonyesha shauku ya kuweka malengo na kuyatimiza. Swali la msingi linabakia ni namna gani bora ya kuweka malengo na namna gani bora ya kuwa na mpango kazi ambao utakusaidia kufikisha au kufikia malengo yako. Yafaa tukumbuke kwamba kiu ya maendeleo au mafanikio imekuwa ni kitu ambacho binadamu kwa miaka mingi amekuwa nacho. Kiu hii imefanya watu, taasisi na nchi ziweke malengo mbalimbali ya maendeleo. Hata hivyo, kuweka malengo kunahitaji maarifa na mpango kazi. Si kila mtu ana uwezo wa kuweka malengo na kuwa na mpango kazi bora. Pengine hii inaweza kuwa ni moja ya sababu za kufanya mtu huyu afanikiwe na mtu yule asifanikiwe sana, au taasisi ile au shirika lile lifanye vizuri sana na shirika lingine lisifanye vizuri. Na vivyo hivyo kwenye maendeleo ya nchi moja na nchi nyingine inaweza ikawa inasababishwa na namna bora zaidi ya kuweka malengo na kuwa na mpango kazi ambao unatekelezeka ili kufikia malengo hayo. Na umekuwa ukisikia pengine dira ya maendeleo ya taifa. Hii ni moja ya malengo na mpango kazi ambao unatengenezwa kitaalamu wenye kuonyesha mikakati na mbinu kufikia matakwa fulani ya maendeleo kwa kipindi fulani. Basi ni kutokana na umuhimu huu kujifunza namna bora ya kuwa na kuweka malengo na kuwa na mpango kazi inakuwa ni jambo lenye umuhimu na lisilo na ubishi. Kama nilivyosema, leo tutajifunza maana ya lengo. Lengo ni kitu gani? Na tutazijua sifa za lengo bora. Tutajifunza pia njia za kupitia ili kufikia lengo hilo ambalo umejiwekea, ambapo ndio hapo tutajifunza kuhusu mpango kazi. Kumbuka, vipindi hivi na mafunzo haya yamejikita katika maeneo makubwa matatu: miradi, ujasiriamali na maendeleo. Hiyo ndio eneo la focus ambalo nilipenda nilifundishe. Basi hebu tuende kwenye lengo. Lengo ni nini hasa? Kwa ufupi na kwa lugha nyepesi, lengo tunaweza kusema ni shabaha, au ni mwelekeo au ni kile kitu ambacho unataka kukipata, kukifikia, hicho tunakiita ni lengo lako. Naona unaweza kuwa na lengo la muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lakini pia kumbuka, unaweza kuwa na lengo binafsi kama wewe unayenisikiliza, lakini mnaweza kuwa na lengo la kifamilia, lengo la kikundi, taasisi, ushirika katika maana ya cooperative au associations, au unaweza kuwa na lengo la kikampuni au kama nilivyosema taifa. Kwa hiyo haya yote yanategemea kwamba wewe unataka kuweka lengo lenye upana gani. Ni lengo binafsi, ni lengo la kifamilia, au ni kikundi, taasisi, nchi au shirika. Hili ni jambo la msingi sana unapoweka shabaha yako, unapotaka kuweka target yako ya kitu ambacho unataka kukipata. Kumbuka kwamba kama nilivyosema, ni vyema kujua lengo lako liko katika pande zipi katika hizi pande ambazo nimezungumza hapa juu, kwani ndizo zitakazokupelekea kuwa na namna bora zaidi ya utekelezaji. Unapokosea kwenye kujua kwamba upana wa lengo lako ukoje, unaweza pia kukosea katika mkakati, katika mpango kazi ambao unatakiwa kuandaa. Hebu tuende mbele kidogo. Inafaa ikumbukwe kuwa unaweza kuwa na lengo moja kuu katika lengo ambalo unaliweka. Unaweza kuwa na lengo moja kuu, lakini hili lengo kuu ukalivunja vunja katika malengo madogo madogo, katika maana ya kurahisisha utekelezaji wa lile lengo kuu.
Labda nitoe mfano, mama anaweza kuwa anaandaa chakula cha mchana kwa watoto wake. Hilo ndio lengo lake kuu, kwamba aandae chakula bora. Lakini ili aweze kuandaa chakula bora, mama anakuwa na malengo madogo madogo katika maana lazima akatafute labda ni unga, akatafute nishati, mkaa au gesi, akachukue mafuta, afanye usafi wa vyombo, atafute vifaa vya kupikia. Hivi ni vilengo vidogo vidogo ambavyo vyote lazima avifanye vizuri sana ili lengo la kupika chakula bora chenye lishe mchana liweze kufikiwa. Kwa katika lengo lolote kubwa unalolitaka, hakikisha pia unalivunja vunja katika malengo madogo madogo ili likurahisishie kufikia lengo lako. Kwa mfano, tunaweza kuwa na lengo kubwa la kusema tunataka kuongeza au kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika kaya au katika taifa letu. Labda ndio lengo letu kuu. Sasa tukiwa na lengo hilo kuu, tunaweza kuwa na malengo madogo madogo. Kwa mfano, tunaweza kusema tunahitaji kuongeza kipato, unaona, kufikia labda shilingi 500,000 au shilingi milioni 1, milioni 8, milioni 10 kwa kipindi labda cha mwezi mmoja, unaona. Lakini tunaweza kuwa na lengo lingine dogo tukasema kuongeza uzalishaji pengine au kuongeza ufugaji wa samaki, kilimo, kuongeza labda kama ni uchapishaji wa magazeti, kuongeza uzalishaji wa nafaka ndani ya kipindi cha miezi 3. Tunaweza pia kuwa na lengo lingine dogo tukasema kuzindua au kuanza kuwekeza biashara katika maeneo mapya, kuanzisha miradi mipya katika maeneo mapya ambayo mradi wetu haujawahi kufika. Tunaweza pia kusema tutazindua bidhaa na huduma mpya. Lakini tunaweza kuwa na lengo lingine dogo tukasema kuhimiza matumizi ya teknolojia rafiki. Kumbuka haya malengo yote madogo madogo niliyoyataja, haya mwisho wa siku yatakwenda kuchangia ongezeko au ukuaji wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwani tukiongeza kipato tunaongeza uchumi, tukiongeza uzalishaji wa samaki, mahindi, nafaka, tunaongeza uzalishaji, tunaongeza maendeleo ya kiuchumi. Lakini pia kama jamii yetu inapata huduma za taarifa, inapata teknolojia, inapata elimu, tunakuwa tunaongeza maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo haya ni baadhi ya malengo madogo madogo kama nilivyosema, mfano wangu wa mama anapopika chakula. Hii ni mfano wa mtazamo mpana tunapoongelea maendeleo katika taifa, katika jumuiya zetu na mambo ya namna hiyo. Haya yote malengo madogo madogo yanatakiwa yakusaidie kufikia lengo kubwa. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa kulijua. Sasa kabla sijakwenda kuzungumzia sifa za lengo bora ni zipi, nilipenda nikupe mifano michache. Kwa mfano, unaweza ukawa na mradi wako binafsi kati ya miradi ifuatayo. Kwa mfano, unaweza kusema unataka kuweka lengo la kupunguza muda wa kuhudumia mteja wako au wateja wako. Maana hivi sasa kuna baadhi ya maeneo unatembelea, unakuta mteja mmoja anakaa muda mrefu sana. Unaweza ukatembelea kwenye baadhi ya mabenki, unasubiri huduma kwa muda mrefu sana. Sasa wewe unaweza ukawa na lengo lako la kusema, lengo langu kuu ni kupunguza muda wa kutoa huduma. Yaani nataka wateja wangu wapate huduma haraka. Kwa mfano, labda kama mteja alikuwa anakaa dakika 20, wewe unataka mteja wako akae dakika 5, dakika 10 au ameshapata huduma ameondoka. Unaona, hilo linaweza likawa ni miongoni mwa lengo lako kuu ambalo unaliweka. Sasa unaweza kuwa na malengo madogo madogo sasa tena kwamba ili ufikie lengo hili la kuhudumia wateja haraka, wateja wasikae foleni, sio mteja anakaa mpaka anakunja uso kwenye huduma yako, kwenye project yako. Hiyo ni wazi itakuwa affect. Akitokea competitor mwingine mwenye uwezo wa kuhudumia wateja kwa haraka wakaenda kufanya mambo mengine, itakuwa imekula kwako, itakusumbua. Sasa unaweka lengo hilo kuu la kupunguza muda wa kuhudumia wateja wako kutoka dakika 20 kwa mfano mpaka wastani wa dakika 10, dakika 5 kwa haraka haraka. Sasa malengo madogo madogo ili uweze kufikia lengo hili kuu la kutoa huduma kwa muda mfupi, unaweza ukasema ni kuongeza idadi ya wataalamu. Kwa mfano pengine wataalamu ni tatizo, ndio maana unakuta watu wanatumia muda mwingi. Au labda unatakiwa uongeze matumizi ya teknolojia rafiki, TEHAMA, kwa sababu mifumo ya teknolojia inaweza kupunguza sana matumizi ya muda. Lakini unaweza pia Kuangalia mifumo yako kama ina ukiritimba au inahitaji taarifa nyingi, maswali mengi, na wakati mwingine maswali mengine yanajirudia rudia, unaweza kupunguza hayo maswali au mifumo ya namna hiyo ili uweze kutoa huduma zako haraka na kwa muda mfupi. Sasa haya yanakuwa ni malengo madogo madogo ndani ya lengo kuu la kutoa huduma kwa muda mfupi sana kwa wateja wako. Natumaini utakuwa umeshapata maana fupi ya malengo, lengo kuu, malengo ya muda mfupi na muda wa kati, lakini pia utakuwa umejifunza namna ya kunyumbulisha au namna ya kuvunja vunja lengo kuu liwe na malengo madogo madogo ili ikurahisishie kutekeleza lengo lako. Sasa hebu tuangazie sifa za lengo bora ni zipi? Zipo sifa mbalimbali, na hapa nitataja zile za umuhimu ambazo lazima lengo lako liwe nazo. La kwanza, lazima lengo lako liwe maalumu, lisiwe la ujumla jumla, liwe maalum, liwe specific, lakini lipimike, litekelezeke, liwe na maana na uhalisia. Kuna malengo mengine mtu anapanga lengo linakuwa kama liko hewani, linaelea, halitekelezeki. Huwezi ukaweka malengo ya kuwa ya kuruka angani kwa sababu wewe huna mabawa mpaka utumie vyombo na vitu vya namna hiyo. Huwezi ukaweka lengo ambalo unataka sijui uende kwenye mwezi sasa hivi wewe, na wakati pengine hujawahi kusafiri hata kwenda nchi jirani, unataka uende kwenye mwezi. Ni wazi kwamba lengo hilo halitekelezeki na sio relevant kwa mazingira yako. Kwa hiyo lazima liwe lina maana na lengo lako liwe na uhalisia. Lakini pia lengo ni muhimu liwe na muda. Unataka ulifikie lengo hilo kwa muda gani, unaona? Lakini pia lipimike. Yaani lengo linatakiwa ukilifikia kila mtu ajue na unaweza ukasema kweli nimelifikia. Ndio maana kwa lugha ya kigeni tunaita goal. Ukiwa na goal ukilifikia kila mtu anaweza kupima na akajua umelifikia. Si mnaona hata timu zetu zinavyocheza mpira, kila mtu anataka afunge goli, na goli likishaingia kila mtu anasimama anashangilia, kwa sababu lile ndio lengo, lile ndio goal. Kila mtu anapiga chenga, anafanyaje, lakini lengo ni kwenda kuingiza mpira kwenye goli au kwenye timu ya washindani wako. Hilo ndio lengo. Sasa hizi ndizo sifa za lengo. Ukiwa na lengo ambalo halipimiki, hilo sio lengo, hilo itakuwa tu ni jambo la kujifurahisha. Nilipenda nitoe mifano kadhaa ili uweze kuelewa zaidi. Kwa mfano, unaweza kuweka lengo moja kama ifuatavyo. Unaweza kuwa na mradi wa kujenga nyumba 10 mwaka huu. Kila mtu anafurahia mwaka mpya umeanza, na ndio tunaanza. Kwa hiyo unaweza ukaweka lengo la kujenga nyumba 10 mwaka huu. Unaona linaeleweka, nyumba zinahesabika, nyumba unaweza ukazijenga zikaonekana. Lakini unaweza ukawa na project yako ukaweka lengo la kuzuia unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama 100 na wakina baba 50 kwa mwaka. Yaani pengine kuna eneo unaona kabisa kuna unyanyasaji uliokisiri wa kina mama na kina baba, yani wanaume wananyanyasika. Na unakuja na project yenye lengo la kupunguza unyanyaswaji wa kijinsia kwa kina mama wapatao 100 na kina baba wapatao 50 kwa mwaka. Unaweza ukawa pia na project nyingine ya kutengeneza ajira 200 kwa mwaka. Umeona malengo ya namna hii yanaweza kupimika kwa urahisi zaidi. Lakini ikiwa kwa mfano utakuwa na malengo ya namna hii, maana yake ni kwamba unaweza kuyahesabu pia. Unaweza kufanya hesabu pia kuangalia matokeo yake vizuri tu mwisho wa kipindi cha mwaka mmoja. Kama kwa mfano katika project ya kwanza ulikuwa na mkakati kama nilivyosema wa kujenga nyumba 10, mwisho wa mwaka utakuta umejenga nyumba 5 tu, hukufikisha nyumba 10. Lakini wakati mwingine unaweza kujikuta umejenga nyumba 11, yani umevuka lengo kwa kujenga nyumba moja zaidi. Hapa ndipo tunaposema ni nafuu uwe na malengo ambayo yanapimika. Nyumba 10 unaweza kuzihesabu, unaweza kuziona, unaweza kuzipima. Lakini katika mradi wa kupunguza unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama 100 na wanaume 50, mwisho wa mwaka unaweza kuhesabu watu ambao umewaokoa, watu ambao wameondokana na unyanyasaji huo, ukagundua labda mwisho wa mwaka badala ya kina mama 100 umepata 80, badala ya kina baba 50 umepata 30. Na mradi wa kutengeneza ajira 200 unaweza ukagundua kwamba mwishoni mwa mwaka badala ya kujenga ajira 200 umejenga ajira labda 150.
Hii inakusaidia sana kupima malengo yako. Kumbuka mambo mengine muhimu sana unapokuwa unajipanga kuhusu malengo, hakikisha lengo lako linaeleweka. Yaani unalichekecha kama mama anavyochekecha mchele pale nyumbani, akiondoa pumba, akiondoa mawe. Yaani lazima liwe very clear, kuwe kuna clarity. Epuka kuweka malengo ambayo yana ujumla jumla. Kwa mfano, labda lengo langu mwaka huu nataka nipate fedha nyingi sana. Hilo lengo ni la kiujumla sana na halitekelezeki. Au nataka kuuza sana, hilo lengo ni la ujumla sana. Au nataka kuwa mtu wa ibada mwaka huu, nimche Mwenyezi Mungu, bila kuweka viashiria. Ukitaka kumcha Mungu na kuwa mtu mtakatifu kwa mfano, unatakiwa uweke viashiria. Kwa mfano, nitahudhuria ibada mara 3 kwa siku, nitasoma vitabu vitakatifu kurasa 2 kila siku, nitatembelea wagonjwa mara moja labda kwa mwezi, nitafunga chakula na maji labda kwa masaa 12 ndani ya masaa 24 kwa wiki mara moja, nitasikiliza mahubiri au mawaidha ya dini kila siku kabla ya kwenda kulala. Hivi ni viashiria ambavyo vitakusaidia wewe kupima lengo lako la kutaka kuwa na utakatifu au kutaka kubadilisha maisha yako. Epuka kuwa na malengo ya ujumla jumla. Utamsikia mtu anasema lengo langu nitampenda sana mume wangu, nitampenda sana mke wangu au familia yangu. Ni lengo la ujumla sana. Au nataka niwe naamka mapema sana, naweka lengo kwamba mwaka huu nitaamka mapema sana. Hilo lengo ni la ujumla sana na halitekelezeki. Lazima uweke muda na useme utaamka saa ngapi na utaamka amka vipi. Labda nitalima sana, nitavua sana samaki mwaka huu, nataka nivue samaki wengi. Lazima uwe na viashiria ambavyo nimesema hapo juu. Mtu anaweza akakwambia mwaka huu nataka nitoe wimbo wa nguvu sana. Viashiria ni vipi vya kuweka vya kutoa wimbo bora? Kwa hiyo kumbuka, kama nilivyosema, lazima lengo lako liwe maalumu, lisiwe la ujumla jumla, lakini ni muhimu sana, na narudia, lengo lako liwe very clear, lieleweke, kuwepo na clarity kwenye lengo lako. Na jambo la mwisho la muhimu katika sifa za malengo, tengeneza lengo linalokushughulisha, lengo linalokufanya ujistretch, ujiongeze, ujipanue, yaani utoke jasho, usisimke. Usiweke malengo ambayo kila mtu anaweza kupata. Kwa mfano unasema labda lengo langu nataka nihakikishe leo naongea na wateja watatu kwenye simu. Wateja watatu ni wa kawaida sana. Na ukisema leo nataka nifanye kazi masaa 6, ni masaa ya kawaida sana. Weka lengo la kufanya kazi masaa 10, masaa 12. Kama una uwezo wa kujenga nyumba 2 kwa mwaka, jenga nyumba 6. Weka malengo ambayo yanakusisimua wewe mwenyewe ili yaamshe uwezo wako wa kutenda kazi. Na kama unafanya mazoezi kilomita 1, lengo langu kipindi hiki ni kufanya mazoezi kilomita 1.5, kilomita 2, ili lengo hili liweze kukusisimua na uweze kufikia kuona kweli kuna tofauti. Basi kama nilivyosema, kwa ufupi hapa tumeangalia nini maana ya lengo na unawezaje kufikia malengo yako na unawezaje kuwa na sifa za lengo. Kwa hiyo natumaini ukifuatilia sasa hivi vipindi na mwongozo huu ambao nimesema, hebu tafakari lengo ambalo umeliweka unapoanza mwaka. Je, lengo hilo linafikia au linaendana na sifa hizi? Na kama haliendani, basi linyooshe lengo hilo ili liweze kuwa na sifa hizi. Na sifa hizi ni muhimu ili tunapokwenda sasa kwenye kuandaa mpango kazi, ili iwe rahisi kuwa na mpango kazi ambao unatekelezeka na unapimika. Hebu tupate mapumziko kidogo ili tuende sehemu ya pili sasa ya mpango kazi. Mpango kazi.